TV Updates.
Juni 25 kila mwaka husherehekewa siku ya mabaharia duniani. Sherehe hizi huanza mapema kabla ya siku ya kilele, na siku hizi zote za mwanzo hutumika kuonyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na watu wanaohudumu katika sekta ya kibaharia.
Kuingia huko huko ili kichwa chake cha meli kiweze apate jinsi ya kupa msaada mwingine nao kufanyaje
Ngoma ya makabila kutoka Kakao Bendi njoo. Uwanja usibaki, ngoma ya makabila mengine njoo Kakao Bandi.
hiki pamoja na kile mkono. Kazi yake ni kushika hiki moja.
Wakati wanajiandaa basi tusikize mshairi.
Ukibahatika kushika hii, basi 90% ya kuokoa maisha ile.
Maadhimisho haya kwa mwaka huu yanafanyika mjini Bukoba mkoani Kagera, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema Your Voyage Then and Now, Share Your Journey, kwa maana ya kwamba safari yako ya ubaharia wakati ule na sasa. MSL inahusika moja kwa moja katika maadhimisho haya.
Bravius Rogers na mwakilisha mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli. Kampuni ya huduma za meli inajishughulisha na usafirishaji wa mizigo na abiria. Tunaoperate katika maziwa makuu ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, lakini pia na Ziwa Nyasa. Tuna vyombo vyetu viwili ambavyo ni New Victoria ipo Bukoba kwa sasa hivi na New Butiama. New Victoria inatoka Mwanza to Bukoba na New Butiama inafanya safari zake Mwanza Ukerewe. Lakini pia tuna ujenzi wa meli mpya kama ulivyofika katika banda la Wizara ya Uchukuzi. Hii hapa ni New Mwanza. Hii ni meli mpya kabisa inayojengwa pale Mwanza katika yadi zetu. Lakini tuna maboresho major rehabilitation ya MV Umoja. Hii ni meli ya kubeba mabehewa ambayo inaoperate Ziwa Victoria, Afrika Mashariki nzima kwa maana ya Uganda na Kenya. Lakini pia tuna MT Sangara.
Mgeni rasmi aliyezindua maadhimisho haya ni Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Zanzibar, ndugu Amor Hamil Bakari, aliyemwakilisha waziri wa sekta hiyo Zanzibar.
Muhanga mnaojitolea hauwezi kupuuzwa kabisa na serikali zetu hizi za serikali Jamhuri ya Muungano Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na sisi ambao tunafanya kazi katika sekta hizi ya usimamizi wa shughuli hizi za mabaharia na usafiri. Kwa kweli tunawahakikishia haya tutasimamia, na zile changamoto ambazo zilielezwa tutaelekeza taasisi zetu hizi mbili ambazo zinasimamia shughuli za mabaharia kuhakikisha kwamba wanazitekeleza hatua kwa hatua. Ni nyingi na hatuwezi tukasema kwamba tutaweza kuzitatua kwa kipindi kifupi, lakini tutahakikisha kwamba tunaweka mipango mizuri, mipango ambayo itakuwa ni wezeshi ili kuhakikisha changamoto zile tunazitatua. Kabla kufikia mwisho wa hotuba hii ya Dr. Khalid, ninapenda kutambua taasisi mbalimbali za serikali na za watu binafsi zilizoshiriki katika maadhimisho haya: DMI, ZMA, MSL, SHIPCO, DMI, NIT, TASA, TICTS, Danaus, JWTZ, Navy, Polisi, Wanamaji.
Maadhimisho haya yanahusisha taasisi zote zilizo chini ya sekta ya uchukuzi.
Harubu Maneno, nipo kwenye Wizara ya Ujenzi, Sekta ya Uchukuzi, Idara ya Usafiri, Usalama na Mazingira. Kama unavyofahamu, nchi yetu ni mwanachama wa Shirika la Bahari la Dunia, ambapo mikataba mingi na kanuni kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia. Bahari la Dunia, International Maritime Organization, husherehekea siku ya mabaharia duniani, lakini kitaifa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasherekewa katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama unavyofahamu, wizara yetu ndiyo msimamizi mkuu wa masuala ya usafiri kwa njia ya maji, na moja ya mambo ambayo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayofanya ni kuimarisha usafiri kwa njia ya maji, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kutengeneza meli mpya ambayo itatembea katika ziwa letu ambayo ni Mwanza. Hapa kazi tu.
Tunakukaribisha sana kwenye banda letu, japo upate maelezo kidogo kwa namna TPA tunavyofanya kazi. Kama unavyojua TPA ndio lango la biashara, tunamiliki bandari zote nchini, lakini pamoja na jukumu la kumiliki, tuna wajibu wa kuendeleza na kuzisimamia, pia kufanya kama landlord. Hivyo tuko hapa kwa sababu TPA ni wadau wakubwa wa siku ya mabaharia. Tunao mabaharia wengi kwenye sekta yetu ya bandarini, kwa hususan tunacho kitengo cha marini kabisa ambayo tuna mabaharia wa kutosha. Hivyo tumeona ni fursa muhimu baada ya kuona leo kuna maadhimisho haya, tufike ili tuweze kujieleza, ili sasa muweze umma ujue namna gani TPA tunafanya kazi. Karibu sana katibu mkuu, karibu sana mgeni rasmi.
Kutoka hapa mkoani Kagera mjini Bukoba palipo na maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani, mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.